Walikutana mashehe wakubwa, mashehe ambao kwamba wana elimu zao kama wakina Sheikh Hamza na wenzake. Sasa ikawa umefika wakati wa swala. Ulipofika ule wakati wa swala, kila shekhe amwambia mwenzake, pita bana uswalishe. Shekhe pita bana uswalishe. Kila mmoja amgusa mwenzake, pita uswalishe. Ikawa kila mmoja hataki kupita, kwa sababu walikuwa na tawadhu ya hali ya juu sana. Sasa akaja mzee akashika kitoto akamwambia, pita uswalishe. Haya, mashehe na vilemba vyao wakaswalishwa na kitoto kidogo. Sasa ndio leo eti mimi nami nimechaguliwa niweze kusimama nizungumze sehemu kama hii. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama asema, innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Mtume sallallahu alaihi wasallama asema, hakika si vinginevyo mimi nimetumwa, lakini lengo la kutumwa ni kwa ajili ya kutimiza tabia nzuri. Ndugu zangu Waislamu, tushikamaneni na adabu, tushikamaneni na adabu, kuwaheshimu mashehe zetu, kuwaheshimu wakubwa zetu, kwa sababu tukiwaheshimu hawa basi miji itaweza kutengenezeka, watoto watasoma madrasa. Lakini kinachofanya miji nuru za elimu zinafifia ni kwa sababu ya sisi kukosa ile adabu na ihtiramu mashaikh, waheshimu hawa mashehe zetu, maustadhi wetu waliotuzunguka. Kama tutawaheshimu hawa, basi kwa hakika kabisa tutasoma vile walivyokuwa navyo. Na siku zote ukifika kwa shekhe kusoma, kama huna adabu huwezi kusoma. Ni lazima uwe na adabu, ndipo ataweza kukusomesha kile alichokuwa nacho. Lakini kwa sababu ya kukosa zile adabu, ndiyo maana sisi tumeshindwa kusoma kwa mashehe zetu. Kwa hiyo ndugu zangu, Allah Allah, kitu kinachoitwa adabu tulazimiane nacho. Tukilazimiana nacho, hata kile wanachozungumza mashehe zetu tutakisikiliza. Kama shekhe hapa anazungumza kuhusu ibada ya swala, na wewe fika katika nafsi yako umheshimu, kweli utamsikiliza kile anachokisema. Ushamfanya kama mtoto wako. Mtoto wako saa nyingine anaweza kukuambia jambo la kweli, lakini ukamletea ubishi, ama sivyo? Kwa hiyo shekhe naye ukishamfanya kwamba ni mtu umemdharau, basi kile anachokueleza huwezi kumsikiliza. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Allah Allah, tushikamane na mashehe zetu, tuwapendeni mashehe zetu. Kuna watu waliagizwa lengo kuja kuvunja heshima za mashehe. Katika kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Ali alikusanya ghanima kutoka kule Yemen, akazileta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sasa Mtume akawa anazigawa, akawa anasema huyu apate hiki, huyu apate hiki, huyu apate hiki. Katika wale maswahaba zake waliokuwepo pale, akatokea bwana mmoja akaja kwa Mtume Muhammad, akamsogelea, akamwambia, ya Muhammad, innaka la ta'dil. Akamfata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wewe Muhammad, hakika wewe hufanyi uadilifu. Amwambia Mtume Muhammad hivyo. Kosa la kwanza alolifanya nini? Ni kumuita kwa jina lake. Kama mimi hapa nje kwa Sheikh Hamza nimwambie, ashindwe hata kutamka. Akataja jina la Mtume akamwambia, wewe Muhammad, innaka la ta'dil, hakika hufanyi uadilifu. Mtume akamwambia, ikiwa mimi sifanyi uadilifu, ikiwa mimi sifanyi uadilifu, ni nani atakayekuja baada yangu atakayefanya uadilifu? Je, yupo? Maana yake hayupo. Yule bwana kisha akageuza uso wake akaondoka zake. Mtume akasema, kutakuja watu mfano wa hawa hawa. Mtume akawataja akasema, kafu lihya, wana madevu mengi. Watu hao sifa zao, kafu lihya, wana madevu mengi. Muhalliqina ruus, wananyoa vipara. Muqassirina thiyab, kazi yao kupunguza nguo. Watu hao hawatowaheshimu mashekhe. Watu hao watauharibu Uislamu. Watu hao watatoka katika dini. Kama yamruku sahmu min arramia, kama unavyoona ule uta unavyotoka katika upinde, kama unavyoona mshale unavyotoka katika upinde, katika uta ule, basi watatoka katika dini na wala hawatorejea. Sasa ndugu zangu Waislamu, wako watu hao wamekuja sasa hivi wametuharibia mashehe zetu, wameona kwamba mashehe zetu hawana haja ya kuheshimiwa, na sisi tumekubali. Na wewe unamuona shekhe ni kama wewe, wamuona mzee eti ni kama wewe, wamuona ustadhi wako ni kama wewe. Kitu hakiwezekani jamani. Tuwaheshimuni sana mashehe zetu. Tukiwaheshimu hawa, basi chochote atakachotueleza shekhe cha sawa, basi hatutokuwa na kipingamizi, lazima tukakitekeleze.
Asaliwe Bwana Mtume Muhammad.
Ndugu zangu Waislamu, hapa nimekuja kwa lengo la kuwarehemu wazee wetu, kuwakumbuka marehemu zetu waliotangulia. Hili ni jambo ambalo kwamba tunatakiwa sisi hata wazee wetu wakiondoka, basi tuliendeleze. Ile hadithi Mtume aliposema, idha mata ibnu adam inqataa amaluhu, pindi atakapokufa mwanadamu matendo yake yote yamekatika. Lakini ikawekwa harfu sharti pale, ni kwamba ikija hiyo ni kwamba bado kuna vitu bado vipo, lakini ikaja pia istithnaa kule mbele, inqataa amaluhu illa min thalath, yamekatika matendo yake yote isipokuwa vitu vitatu. Maanake mwanadamu akifa basi kumekatika yale matendo yake. Na pia hapo kunasemwa inqata amaluhu, maanake sio inqata intifauhu, maanake manufaa bado yanaendelea kumfikia kule aliko. Na Mtume alikuwa ni afsahu lisanul arabi, ilikuwa ni mfasaha wa lugha ya Kiarabu illa min Isipokuwa vitu vitatu. Cha kwanza, sadaka jariya, sadaka yenye kuendelea. Hicho ni kitu cha kwanza. Kama mtu kajenga msikiti mpaka ubomoke, au ilmin yuntafau bihi, au elimu yenye kupatisha manufaa. Shekhe amesoma akasomesha, ikawa ile elimu inaendelea kusomeshwa, basi shekhe aendelea kupata. Mashekhe zetu hawa walivyotusomesha sisi, hata kesho na kesho kutwa tukawadharau, basi wao wataendelea kupata thawabu. Hata kama mfano shekhe wako akusomesha, baadaye ukamwona hana maana, Mwenyezi Mungu atuepushe na hilo. Ukamwona hana maana, basi kile unachokisomesha pia hata kama hakina radhi, lakini shekhe kule thawabu zake anaendelea kupata. Akasema au waladin salih yad'u la, au waladin, hiyo ni nakra, na nakra ikija nakra ajulisha umumu, maana yake au waladin, au mtoto mwema. Mtoto mwema maana yake ni mtoto yoyote ambaye kwamba atakaye kuombea dua, basi zile thawabu zinakufikia. Hii ni kuonyesha kwamba jambo letu tunalolifanya ni jambo ambalo kwamba ni zuri na wala halina shaka. Ukisoma katika Bidaya wa Nihaya kuna kisa pale kataja Al-Imamu Ibn Kathir kwamba Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah alipokufa, na pia akanukuu Sheikh katika Al-Aqida Sahihi kwamba Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah alipokufa, huyo shekhe ambaye kwamba mawahabi hujiegemeza kwao sana, ametaja kile kisa kwamba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alipokufa walimsomea dua kabla hajamzika. Kwanza walikuja wakambusu, wanaume kwa wanawake wakambusu, alafu kisha wakamzunguka wakampatia dua. Baada ya pale, baada ya kumzika, walikaa kule kabrini mwezi mzima wanamsomea dua shekhe wao mwezi mzima, usiku na mchana, na wanapika vyakula huko huko. Kwa hiyo hilo ni kuonyesha kwamba jamani, hili ni kundi tu limekuja tu kukanganya watu, lakini mambo yetu haya yapo na wala hayana shaka. Na pia ukimsoma pia Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, wewe mwenyewe Wahabi, suala la kukataa dua kumwombea marehemu yeye hakulijua hilo, na yeye anakubali kwamba marehemu akifa aombewe dua. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu Waislamu, tuombeeni sana dua marehemu zetu waliotangulia. Na pia mambo haya hayatoendelea wala hutoiona miji ikiwa imenawirika kwa Uislamu isipokuwa kwa kuwaheshimu mashehe zetu hawa. Hawa ndio wanaotubakishia haya mambo. Usimuone tu shekhe ana thamani siku umefiwa na baba yako au mama yako ndio shekhe wamuona ana thamani. Hapana, shekhe ana thamani siku zote, kwa sababu wao ni warithi wa mitume, na wala hawakurithi dinari wala nini, hawakurithi pesa. Hawa wamerithi ilmu, wamerithi heshima ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ukiwadharau hawa, basi umemdharau Mtume, na hukuishia kumdharau Mtume, pia utakuwa umemdharau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuwaheshimu sana wazee wetu na majambo yetu haya tuendelezeni, hata wakiondoka hawa tuendeleeni majambo yetu, na pia tujitahidini kuwapeleka watoto wetu madrasa.
Kuna kitu kimoja mtanisamehe, muda ninaurefusha. Kuna katika ile aya katika sura Kuwira aliposema fabiayi dhambi kutila, yule mtoto atakapoulizwa kwamba ni kwa dhambi gani imekufanya wewe uuliwe. Sasa hapa wanachuoni wakatoa tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza ni yule mtoto ambaye kwamba amechukuliwa na mzazi wake vile ni mzima hasa, mzazi wake akamchukua yule mtoto akaenda naye porini akamchimbia shimo kisha akamzika vile vile ni mzima. Hiyo ndio tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili wanachuoni walioifasiri ni yule mzazi ambaye kwamba amemzaa mtoto wake kisha akamwacha vile vile asimpeleke madrasa kusoma. Huyu mtoto pia atakuja kuulizwa siku ya Kiyama, biayi dhambi kutila, dhambi gani imekufanya wewe uliwe. Sasa utashangaa kwamba mwanangu mimi nimemuuaje na wakati niko naye, namtuma kuchunga mbuzi, namtuma kwenda shamba, namtuma hiki na kile, mwanangu nimemuuaje? Mbele ya Mwenyezi Mungu, madhali yule mtoto hukumpeleka madrasa, inahukumiliwa umemuua moja kwa moja bila mushkili wowote. Inahukumiliwa kwamba mtoto yule umemuua kwa sababu ya kutokumpeleka madrasa. Sasa wewe angalia, wewe mzazi, ni watoto wako wangapi ambao kwamba wanadhurura tu hapo nyumbani hawaendi madrasa? Umeuaua wangapi watoto wako? Na bado tena nia yako ni kuendelea kuua. Nia yako wewe ukiendelea tena kuzaa watoto wasema nisipeleki madrasa, hili utakwenda kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto yule atakapochukuliwa, kwa nini hukuswali wewe? Kwa nini hukufanya hiki? Atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi khudh haqqana ala hadha rajul. Siku ile hakuiti baba, siku ile atasema huyu jamaa, Mwenyezi Mungu chukua haki yetu kwa huyu jamaa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Allah Allah sana waheshimu wazee wetu, Allah Allah sana mambo yetu haya ambayo kwamba tumewakuta mashehe zetu wa kweli wacha Mungu, ambao kwamba wanayo wanaendelea nayo, tusiache. Na ili kuyalinda haya mambo yetu ni lazima tusomeshe watoto wetu. Kinyume na hapo, mtoto akishapewa aya moja, ikisomwa tu dalili moja tu hapo, akiambiwa kwamba hitima haipo, kullu nafsin bima kasabat rahina, akishaambiwa hapo kila nafsi au kullu nafsin bima kasabat aydihim, kila mtu ataulizwa kile kitamfaa kile ambacho kwamba amechuma kwa mikono yake. Yule mtoto anaona kweli hapa hakuna suala la kuwaombea dua wazee wetu, moja kwa moja ataacha kwa sababu hatukuwapeleka madrasa. Kwa hiyo mashehe zangu, wazee wangu, sote tushirikiane pamoja katika kuwapeleka watoto wetu madrasa. Wazee wangu, Sheikh Hamza na mashehe wengine, nimezungumza sana na pia makosa ni mengi. Naombeni nisamehe, na pia pale mlipopaona nimekosea ni kwa udogo wangu wa kiilmu na udogo wangu wa kiumri, Na pia wala usije ukasikia vibaya kunikosoa hapa hapa, kila mmoja akaondoka akiwa uko salama. Mimi ni mwanafunzi wako, ni kijana wenu, wala sintojisikia vibaya. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi
Wa alaikum salam
Warahmatullahi
wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, jazakallahu khairan wa ba'da alkhaira jannatan na'im.